VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, mimi natoka Topa Ziara Mr. Kabrandi karibu nakwambia location kifeli wakati tuna change mawazo bana. Hii hapa ni burudani maskani pako VibrationTV. Nipo na entertainment reporter Blue Boy akishua. Bana, leo nipo maeneo ya primary school ambayo ni Uhuru. Bana, kuna tukio ambalo lilitokea ilikuwa ni jana kuanzia saa 11 ambayo ilikuwa ni mvua kali sana ambayo wanasema kuwa ni mvua ya mawe ndio ilipiga jana, afu ikawa na upepo mwingi sana ikapitia mpaka njanja zikafikia kuruka. Yaani zikaenda kwa juu kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali sana. Na leo nimeona tu niwasogezee updates hii ndugu zangu wafuatiliaji wa VibrationTV ili mpate kuona kilichotokea maeneo ya primary school ambayo ni shule ambayo inasomea watoto wachanga. Yaani kuanzia miaka 13, 12, 10, 5 na kuendelea.
Na kushuka mpaka chini ya.
Bana, mimi natoka Topa Ziara Mr. Kabrandi katika nyuma kamera ni director Say. Bana, mwanangu Blue Boy tuingia kwa hata mwenyewe ukiangalia mazingira yanakuwa yanaonyesha location kuwa walitokea majanga kweli.
Of course, kabla ya kufika mbali zaidi na kuangalia mazingira, naweza nikatoa kwanza pole kwa ndugu wote ambao walipatwa na majanga, kwa sababu tofauti na hapa, mimi jana nimefuatilia status za watu wengi wamekuwa wakilalamika, kila mtu amekuwa akiposti sijui kwamba mvua kali ambayo imetokea kempu, yani tuseme sio hapa tu, sehemu nyingi wamepata ajali, yani tuseme ile ajali ya jana imeumiza sehemu nyingi tu, ukiachana na sehemu hii ambayo tuko leo, lakini kuna sehemu zingine ambazo zimepata majanga.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba wote ambao wamepata majanga ni pole kwanza, pole kabisa kwa wote, alafu tunaweza tukaendelea kuzungumzia sehemu kama hii.
Yeah. Ni pole kwa wote. Tuzungumzie kwa sababu unajua hawa nyumbani kwetu wengi tunabebwa na shirika.
Of course.
Nataka niongelee kuhusiana na najua Watanzania walikuwa comment sana kupitiana kufuatana na swala la kwa nyumbani kwao Kibu. Watu walikuwa wanasema Kibu mpaka sasa hivi hajajenga nini na nini. Lakini by the way mimi nikaja kugundua kuwa Kibu ni mtu ambaye anaishi kijijini kwao.
Of course.
Kibu ni Nyarugusu.
Yeah.
Ya Nyarugusu, nchi ya wakimbizi. Lakini by the way watu wasema kuwa ameshindwa hata kuweka hata feni nini ndani mwao.
Of course.
Lakini hapa ukiangalia hii hapa ni kazi ya shirika. Ingelikuwa kuwa ni kazi ya mtu peke yake ambaye anaifanya, labda ingelifanyika kwa haraka, lakini tunasubiri mashirika, watu wa shirika wafike, alafu ndo wafanye vitu vinginevyo. Mnaelewa?
Alafu cha kumshukuru Mungu ambacho at least amesaidia, kwa sababu jana kipindi hichi kinaanguka, tuseme kwa sababu ilikuwa ni mvua, hakuna yeyote ambaye aliweza kupata hasara, sijui kama ikamwangukia.
Yeah. Yeah. Sasa. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu, Mungu amefanya kwa ukubwa.
Kumshukuru God.
Lakini pia tukiangalia maendeleo ya shule sasa hivi, itakuwa kama kuna ugumu kidogo kwa wanafunzi, si unajua tena darasa ni kama tatu hizi.
Madarasa matatu ambayo yameharibika.
Yes, of course. Kwa hiyo wanafunzi watapata kwanza ile tuseme ile hali ngumu ya kusoma, watu watasoma kwanza kwa shida, lakini tusubiri shirika litafanya yake, na naamini tutarudi kwenye ubora na mambo yatazidi kuwa mazuri kama zamani.
Yeah. Yeah.
Yes, of course. Lakini inabidi kwanza tujue mambo kama na haya kwa nini. So ukiangalia kuna nyumba nyingi, lakini kwa nini mpaka shule tu ndio ianguke? Na tunajua shule tena imeshikwa na nguzo kubwa zaidi kuliko nyumba hata zingine za watu.
Yeah, au sio?
Haujahisi hicho kitu hapo?
Na pia ilikuwa 2020 na ngapi? Ilikuwa 2023 ishawahi kutokea tena maeneo ya Methodist sekta ya 5, maeneo ya Ashwa.
Of course pia hata kule Matunda kipindi cha nyuma kidogo ishai kutokea tena shule ikaanguka.
Matunda.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni sababisho la ujenzi, labda watu hawakazii vizuri ama vipi?
Mimi nahisi inaweza ikawa ni hivyo kwa sababu sio mara ya kwanza, na hususa mimi nilitegemea, kwa sababu ukiangalia kama mvua ilikuwa kali hapa, basi na mimi hata kwenye ile nyumba pale mvua ilikuwa kali, lakini inawezekanaje iangushe shule tu alafu pale pabaki, na hapa pana nguzo kubwa kuliko pale. Ukiangalia material ambayo amefanya hapa na mpaka wajenzi ni wataalam zaidi kuliko pale. Kwa hiyo inabidi tujiulize hichi kitu kinakuwa kina nini ndani yake hasa.
Kwa tuseme kuna mkono wa mtu ama vipi?
Huenda, lakini sina uhakika sana.
Kwenye mambo ya shule labda muda kama nao nadhani kulikuwa hakuna mwanafunzi hata mmoja darasani kama sijakosea. By the way, maana nikiangalia kuwa inawezekana labda pa labda mlinzi ya mlinzi anaweza kuwepo nini na nini mengine, lakini tukiangalia labda kwa muda ambao mvua ilianza ilikuwa ni saa 11, maana mimi muda kama nilikuwa nyumbani kwangu nimekaa, ya nilikuwa napekua pekua masuala mtandaoni, nikaja kuangalia kuwa mabati yametoka, afu nikaja kuangalia hata kwenye nyumba ya Mama Zuu kifano mabuloo pia kulikuwa ilikuwa inavuja.
Of course. Yeah. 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 Yes. Of course.
Ya, ilikuwa inavuja. Kwa sijui tuseme swala kama linafuatana na nini labda na tusemeje, maana hii sio mara ya kwanza labda kufanya hivyo, afu ni inatokea kwa vitu ambavyo vinajengwa kwa material makubwa sana kuliko vitu vingine.
Yeah. Kuliko vitu vingine tuseme.
Maana nikiangalia kama ulivyosema kuwa nyumba kama na ile pale, kwa nini nao isichukuliwe na maana ile pale ina njanja.
Yeah. Isichukuliwe ile na njanja tu, na of course ile imejengwa na matofali ya kawaida kuliko hii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekanaje kitu kama hichi kianguke alafu pale baki vizuri?
Na kwanza inabidi hapa wafanye waharakishe, so kwa sababu ukiangalia pia kuna vingine vimeshika mpaka kule kwenye mti.
Kwa juu.
Kwa hiyo kushika kule kwenye mti huenda ikaleta shida, kwa sababu pale vile mti sasa hivi umebeba kilo kubwa. Huenda ikaleta hata shida, kwa sababu mimi najua kwa kipindi hichi ambacho huko hivi, basi mimi na uhakika kuna wanafunzi watapenda kuja kuchezea chezea hapa kuangalia mazingira nini. Kwa hiyo kuna uwezekano kitu chochote kianguke kule na kije kumuumiza mtu, kwa sababu ukiangalia mti sasa hivi ni kama umebeba kilo kubwa. Haujaona hicho kitu. Kwa hiyo huenda watoto wakiwa wanachezea hapa huenda kukatokea kitu chochote. Kwa hiyo shirika letu liweze kufanya chochote kile kwa ajili ya sehemu kama hii.
Oho. Kwa unaweza kuwaambia nini labda watu wa shirika kwa vitu kama na hivi ambavyo vinatokea sana kwa mara nyingi sana?
Of course wanasema kwamba hata mtu akikutusi mara ya kwanza kwamba we ni mbaya, usiumie. Lakini akikutusi mara ya pili, ukimsikia mtu mwingine anakutusi mara ya pili, basi ujue hicho kitu kipo serious.
Usiume.
Basi ujue ni mbaya kweli.
Kina usiri ndani yake.
Ya, na kwa sababu mara ya kwanza ilianguka, mara ya pili ikaanguka na ya tatu imeanguka, basi inabidi wajiulize shida inaanzia wapi? Tunakosea wapi? Kwa hiyo mimi naweza nikapenda kwamba waje waangalie haya mazingira, wacheki sana, waone je, shida ilikuwa wapi, na wakishaona shida inabidi wachange mazingira, watuletee kitu kingine ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Kama ni material watakuja kuona kama material yanakuwa ni mabovu, watakuja kuangalia ili kesho kitu kama na hichi kisije kutokea, kwa maana leo akijaumiza mtu, kesho kitaumiza mtu.
Kwa uangaliaji wangu vizuri, nimekuja kuangalia kuwa kuna labda kuna singa. Kuna singa zile ambazo huwaga ni special kwa ajili ya kushika labda bati.
Yeah, of course. Kama hizo hapo.
Kama hizo hapo naona kama zimefunguka, yani zimeachana.
Yeah. Yeah.
Maana hizi ndo kila kitu. Maana hii hapa ikilegea lazima patokee matatizo.
Yeah.
Na ukiangalia hata hapa pia nayo imetokea hivyo hivyo. Kwa tuseme labda ni mojawapo wa singa ambazo wanaziweka, sijui tuseme zishachoka ama hazijakaza vizuri.
Lakini pia tuseme huenda hii nyumba inakuwa inabeba vitu vikubwa sana huku juu.
Kwa juu.
Unaona kuna bati, kuna mbao nini.
Yeah.
Inakuwa inabeba kama vitu vingi sana, alafu ni vizito sana. Lakini mimi najiuliza, upepo sawa. Upepo yani upepo wote kitu kama huu kila alafu uchukue.
Uvuvo
Yaani kidogo inakuwa inanichanganya.
yani au sio?
Yeah, of course. Kwa hiyo kwa machache ambayo tumeona hapa na shirika letu liweze kutufanyia yaliyo bora ili siku nyingine kitu kama hichi kisije kujitokea, ndio yangu ambayo naweza nikayaongea.
Au sio?
Of course.
Ya, na pia nitashauri ndugu zangu, japokuwa kama watu wa shirika mtabahatika kuona interview kama na hii ama kuangalia kitu kama na hichi hapa, nitaomba tuzidi kuboresha ujenzi wetu huo, tuboreshe zaidi, kwa sababu hii hapa si mara ya kwanza labda kutokea sehemu kama na hii hapa ambayo ni Nyarugusu Camp.
Yeah.
Kwa hiyo nawaomba sana muwe na hata mkiwa mnajenga muwe mnaangalia ubora uwe zaidi sana. Tusijenge kwa kukariri kuwa kila mwaka waga tuna kwenye mashule waga tunaweka chokaa kiasi hiki, kala kiasi hiki, kwa hiyo tuna Yeah.
Yeah, of course. Na pia walimu wa hapa pamoja na viongozi wote inabidi wawakilishe hili swala, kwa maana kupitia wao wale jamaa wataona kumbe swala lipo serious.
Nipo serious.
Ya, kwa maana kesho inaweza ikaleta matatizo makubwa zaidi, na nahisi mpaka sasa hivi wanafunzi itakuwa ni ngumu sana kusoma. Ya, itakuwa ni ngumu sana kusoma.
Yeah, hawasomi kwenye madarasa.
Of course. Kwa hiyo wazidi kuwaambia ili kesho tuletee kitu kilicho bora. Of course, entertainment reporter hapa.
Asante sana. Bana, mimi natoka Topaz Jara Mr. Kabrandi kadogo hapa ni burudani masikioni pako ambayo ni VibrationTV. Bana, nipo na entertainment reporter ambaye ni Blue Boy Akishua. Mimi naitwaga Topaz GR. Nyuma kamera ni Director Say. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationTV, endelea kuwekeza muda wako, endelea kusubscribe, like, comment ili upate kupata updates mpya kila itwayo leo.
Merci.
Tuondoke duniani, chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.